عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم أسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Kisha akawa sawa, akazielekea mbingu, akaziweka sawa sawa mbingu saba. Na yeye ni mjuzi Mwenyezi Mungu. Thumma stawa ila samaa fasawahunna sab'a samawat. Mwenyezi Mungu ni mjuzi, Mwenyezi Mungu ana uwezo juu ya kila kitu. Kisha akawaeleza malaika Kuwaeleza kwamba mimi nitaka kumleta khalifa, kiongozi katika mgongo huu wa ardhi. Lakini malaikatu rahmani wakahoji, wanataka kumleta yule ambaye atakayekuja kufanya uharibifu katika mgongo wa ardhi na akasababisha sifaku dima, umwagikaji wa damu. Na sisi tunakusabih, tunakutakasa kwa kulitukuza jina lako. Na hapo Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, ama mimi najua msoyajua. Malaikatu Rahman hawakupinga kuumbwa Adam, bali waliona wivu kwamba pengine huyu akapendwa na Mwenyezi Mungu kuliko sisi, na Mwenyezi Mungu hatutoshi sisi kukuabudu. Mwenyezi Mungu akasema, najua msichokijua. Kisha alivyomtia roho mzee Adam, kipindi alikuwa timthalan 40 sana, akiwa sanamu kwa mwendo wa miaka 40, akamtia roho na akamfundisha majina ya kila kitu duniani. Wa'allama al-adama asmaa kullaha wa'allama adama al-asmaa kullaha, akamfundisha kila kitu. Kisha majina yale akayaweka mbele ya malaika akisema, ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, hebu nipeni tafasira ya majina ya vitu hivi kama nyinyi kweli ni wa kweli. Walishindwa na wakasema, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Utakasifu wa maovu ni kwako wewe Mola wetu, hatuna elimu sisi ila yale uliotufundisha. Haya hujatufundisha sisi. Akasema, ya Adam, umeona wameshindwa hawa, ambihum biasmaihim, hebu watajie majina ya hivi vitu. Akaanza kutaja 1, 2, 3, 5, 6. Falamma ambahum biasmaihim qala alam aqul lakum, alivyoona ashataja majina ya vitu vyote akawaambia malaika, sikukwambieni mimi najua ghaibu za mbinguni na ardhini, na ninajua mnaonidhihirishia na mnaonifichia, yote najua, hakuna siri kwangu mimi. Kila mmoja, hichi kichwa hichi kina elimu hichi. Sasa kama ana elimu tufanye nini? Tumpe heshima yake. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu. Mwenyezi Mungu akawaambia sasa, mpeni heshima ya kumsujudia, msujudieni. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu. Jamani, si mnajua sijida? Usjudu li adama. Mara hii msinsujudie mimi, msujudieni Adamu. Hii ni heshima kubwa. Kwa hiyo na sisi tukisujudu tunamheshimu Mwenyezi Mungu, na suswali na kusujudu hana heshima na Mwenyezi Mungu. Mara nyingine husujudia viumbe, huyu ndo akusujudiwa. Tena farku ya sijida hii, baadhi wanasema haikuwa sijida kama vile tunavyopiga uso wetu chini na pua. Manake kusujudu, Mtume ambaye umirtu an asjuda ala sab'i a'zam, Mtume anasema mimi nimeamrishwa kusujudu juu ya mifupa saba, ala aljabaha wa ashara ila anfihi, paji la uso na akaashiria pua.
Ukisujudu pua naye isujudu. Sinaona watu kama wale ndugu zetu mfano Wahindi wenye pua ndefu zile, nakuta na hapa kuna sijida hapa. Sasa jamaa na jazba anasujudu mpaka pua, ndio inavyotakiwa, ndio kujidhalilisha kwenyewe. Sasa wanasema sijida hii ya kudondoka mpaka pua ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakini sijida ya malaika kwa mzee Adamu ilikuwa kama kuinama kidogo, haikuwa kama ya Mwenyezi Mungu. Hii kauli ya kwanza hii. Lakini kauli ya pili ilikuwa ni sijida kama vile tunavyomsujudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwenyewe ndo katoa amri, usjudu li Adam. Haya, mporomokeni sasa, mpeni heshima, mpeni saluti Adam. Fasajadu illa Iblis, wote wakasujudu ila kiumbe mmoja anaitwa Iblis, na huyu alikuwa ni jini, hakuwa malaika, ila alikuwa yuko pamoja na malaika. Wote wakasujudu isipokuwa yeye. Wakana minal kafirin, akawa ni miongoni mwa wenye kupinga amri hii ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndo ulianza ukafiri wake. Siku ya mwanzo kabisa Ibilisi alianza kuwa shetani hapo. Wakana minal kafirin, akawa miongoni mwa wapinzani, akapinga. Kafiri manake kafara, amepinga. Amepinga neno lile usjudu li Adama, msujudieni Adam, yeye kakataa. Katika aya nyingine inasema kabisa, tuliwaambia malaika usjudu li Adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Hata Adamu alishangaa, anaona malaika wote laini wamepanga wamesujudu, ila kiumbe mmoja jini, yeye kasimama kama mlingoti, yeye hakusujudu, na hata kusujudu akajiona yeye ni bora kuliko yeye. Hapo akalaaniwa. Alivyolaaniwa Sayyidina Adam, Mwenyezi Mungu kampa matamanio, malaika hawakupewa matamanio. Kwa hiyo alimwandalia janna, bustani, alimwandalia shamba muhtamilatun, lililojaa almuthmira, matunda, ainaban ya zabibu, wazaitunan, na mizaituni, watini, matunda ya tini, walmauz, na ndizi ndani yake, walqasab, mua ukiwemo ndani yake, na kila matunda ya kila sampuli, tufaha, epo. Akamwandalia bustani, shamba ambalo lina kila kitu. Mwenyezi Mungu kumpongeza, anayefanya vizuri hupongezwa kwa elimu na kibarua cha kwanza kutaja vitu, ikaonekana ni jambo kubwa, ikabidi aingizwe katika bustani lile ili apate kutamata, apate kuenjoy life. Alivyoingia akakuta lile bustani linapendeza, la kijani. Bustani yenyewe ni pepo, ndugu zanguni. Rangi ya pepo ni rangi ya kijani. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Na pepo ina milango minane, milango minane, lakini moto una milango saba. Na pepo zina daraja. Pepo ya juu inaitwa pepo ya Firdaus. Mwenyezi Mungu atupeleke pepo ya Firdaus. Tunaambiwa na Mtume tukiomba pepo, fasaluhu Firdaus, muombeni Mwenyezi Mungu pepo ya Firdaus. Hii ni pepo ya Firdaus. Sasa yeye akaingizwa bustani la juu, kwa sababu naye ni mtume, hakuingizwa bustani la chini chini. Na hata hilo la chini mambo yake makubwa, kwa sababu maskini wa peponi kesho kutwa, huyu maskini hupewa hii dunia mfano wake mara 10. Allah, humu duniani hakuna hata mtu mmoja akapewa dunia peke yake.
Utakuta fulani tu ana majumba 50, majumba acha majumba 50, ana nyumba yake moja, anaiona nzuri, anaona amepewa dunia nzima. Mwingine sio kumiliki, kapewa kazi Ikulu, kapewa kazi benki, anaonyesha ukata, hata usingizi wake unakuwa mtamu, ndoto zake nzuri, na kitambi kinatoka, anatononoka, ana raha, ana saada. Sasa dunia nzima hii, si dunia nzima, Tanzania nzima tukupe wewe, utasikia furaha kiasi gani? Sasa sio Tanzania, dunia nzima mara 10 unapewa peponi, alafu wewe unashikiwa tama, jamaa maskini sana wewe, dunia mara 10. Sasa tukazaneni tuipate Firdausi. Huko peponi kila siku kunajengwa majumba na wajenzi malaika hao, lakini kuna sehemu nyingine wanajenga, sehemu nyingine hawajengi. Bosi hajaleta vifaa, ina maana umepunguza kuswali na kheri zote. Mzee Adamu alipoingia katika bustani lile, akala sana matunda bila kwenda choo, bila kuwa uchi. Maanake ukiingia peponi anasa zote halali. Ukiingia peponi hakuna kusali wala kufunga wala kuhiji wala kujenga misikiti, hakuna. Ukiingia peponi wanawake free of charge, tena si mmoja, isipokuwa hakuna kwenda uchi. Maana kuna watu wanapenda ufree, kujibanabana, wakifika peponi uchi. Alla tajua fiha wala ta'ra. Aniambia Adamu, ingia hapa peponi, hautoona njaa hapa wala hautokuwa uchi. Na watu kwenda uchi ni alama ya kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Watu kwenda uchi ni alama ya kasiriko la Mwenyezi Mungu, kama aya za Qur'ani zinavyoonyesha kina Adamu yalowakuta. Lakini watu kwenda na nguo ni alama ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa unapenda kujistiri, hii ni ishara njema, una radhi za Allah. Lakini mkeo tatembea kwa pawazi, sijui, hii ni alama ya kasiriko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alla tajua fiha wala ta'ra, peponi hakuna kuwa na njaa wala kwenda uchi, hakuna. Mzee Adam kila neema akaneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Mambo yote haya katupa sisi. Man shaqqa albasar, nani kakupasua macho, nani kakuwekea masikio? Neema ya mitende, neema ya matunda, alhawa, hewa tunaivuta, oksijeni hizi, mimea, matunda, vyakula, vinywaji, yote haya katupa sisi. Na hapa duniani ukivipata hivi bila shida, ukipata kanzu bila shida, ukipata nguo bila shida, ukipata kipando bila shida, wewe umefanikiwa. Na wengine wakakuogopa kwa neema ya ulichoruzukiwa nacho. Sasa hiki chote mbele ya starehe ya akhera hii usihesabu. Mwenyewe alotoa hivi anasema hiki cha mtoto huko, walaqad a'adadtu liibadi as-salihin, huko nimeandaa jamanini, jamani nimeandaa. Anna sil'ata Allahi ghalia, bidhaa ya Mungu anaiuza kwa thamani ndogo ya thamani hiyo. Sil'ata Allah hiya aljanna, pepo. Almalu mali, mali zenu ni zangu, nafsi zenu ni zangu. Ishtarau jannata bimali, basi nunueni pepo yangu kwa mali zangu nilizokupeni. Nauza pepo, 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 pepo. Sasa mzee Adam kuingia pale peponi akaenjoy sana point sasa. Lakini sasa ile pepo ilikuwa tamu, lakini kuna kitu kimoja kinasababisha ule utamu haujakamilika.
Mwenyezi Mungu akamwona mzee Adam ni msela, hana mwenzie, hana mke. Pepo ilikuwa tamu kana kwamba ilikosa chumvi. Mwenyezi Mungu haraka haraka akamlaza Sayyidina Adam usingizi, kushotoni mwake hapa pakapasuka. Miujiza ya Allah, anaumba anavyotaka. Akatoka mwanamke mzuri, haijawahi kupatikana dunia hii mpaka kiyama kitasimama. Mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, ya lahu min sha'riha, kitizama nywele zake, kitizama meno yake, kitizama sura yake, mwanamke mzuri huyu. Ismuha Hawa umm al-bashar, mama mwenyewe anaitwa Hawa, mama yetu wote alaiha salam. Huyu ni mama yetu jamanini. Sijasema hana adabu amsifu mama yake, anaeleza tu ile jinsi alivyoneemeshwa. Huyu ni mama yetu, ni mama wa wamama huyu. Mama zetu wote wamezaliwa na huyu Ummina Hawa, mama yetu Hawa. Amani na salamu zimwendee juu lake mama Hawa. Akaja kumpa utulivu baba yetu Adam, na Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Sasa hapa tulia, sasa hapa kula maisha hapa na mke wako katika bustani hili, mshikane mikono, mtembee hivi, mkumbatiane, mcheke, mlale pamoja, mwamke pamoja. Alhasili akaletewa mwenziwe wa jinsia tofauti. Habari kubwa hii. Hapo akawa anazidi kupata furaha, na sote tuna furaha, sote tuna furaha, tuna desturi ya kupata furaha, lakini ukioa kuna furaha inaongezeka. Shekhe mmoja alikuwa akimuozesha kijana, akamwambia, sasa nishakupa mke, nenda hapo uje unaambia hujapata raha. Raha ipo katika mambo mengi sana, raha ipo katika mambo mengi sana. Sasa leo ninachotaka kuzungumza, wake zetu hawa tunawatolea nihla, sadaka, mahari. Hatuwanunui, lakini kana kwamba kununua ili tuwamiliki, kwa sababu ukitoa ile sadaka yao, Mwenyezi Mungu ndio kaagiza zawadi yao, ni miongoni mwa vibali vya kukumilikisha kwamba huyu ni wa kwako. Kwa hiyo wanawake wako masokoni, wanawake wako masokoni. Sasa kama wako masokoni ni sawa na magari pia. Unategemea utaka gari la sampuli gani? Utaka roli ufanyie kazi gani? Unataka tipa, unauza mchanga we? Unataka gari ndogo ufanyie biashara taksi, ubebe watu. Unataka daladala. Lakini pia kuna second hand, kuna gari za used na kuna new lands na kuna za Taiwan, za Kichina zipo na genuine au Chinian za Kijapani, OG original. Basi pia kutokana na system ya vile unavyonunua chombo, kinaweza kaa miezi miwili tu kishaanza kusumbua. Naam, kasema bwana, nilinunua bwana, kajua hizi nzuri, kumbe haziwezi milima. Au kanunua chombo kinakula mafuta balaa, baada ya kukunufaisha kikakutia umaskini. Au kanunua chombo ukabambikiwa kumbe injini hamna kitu bwana, wameniuzia gari mbovu, na pesa nyingine pengine umekopa, basi utaingia matatizoni. Basi hakadha na wanawake tunachukua sisi watufae, lakini wanasema faqun hadiqa.
Kuwa mchambuzi, kuwa na ainun hada, kuwa na jicho zuri la kumchagua huyo utakayemfanya rafiki yako wa mwanandani. Hapa watu wengi tumekwenda mrama, mpaka mmoja anasimama kisawasawa katika nyumba za wanaume waliosimama sawasawa, ndani yake kuna wanawake wa sawasawa. Umenielewa mantiki hii? Usitizame barabarani, taka mwanamke mwema, mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri, mtizame mzee fulani, msimamo wake, dini yake, kama yuko sawasawa ndani ya nyumba yake, hapo ndo ukatafute, utapata binti wa sawasawa. Tunajuana sisi. Mfano tu, mfano wengi watoto wanatushinda, lakini unasema vile yule Ustadhi Othman Michael alivyojinasibisha na dini, haiwezekani mke wake kutokuswali bwana, haiwezekani mke wake kuuza ulevi. Ikiwa mke wake naye ni mtu wa dini, haiwezekani mtoto wao akawa si mtu wa dini. Umeelewa imezaji? Sasa kuna kitu kimoja muhimu sana, na wala hatutuhumu watu, lakini hichi kitu tukizingatie sana leo. Wanawake ni wa aina hii. Kuna wajane aliofiwa na mume na kuna watalaka, mjane na mtalaka. Kafiwa na mumewe, kaachwa na watoto, pengine riziki haijaja tena, tunao hawa. Lakini kuna walotalikiwa, mwanamke kaachwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Huyu mwanamke huyu, wanawake wana baadhi ya tabia kama 10. Kuna mwanamke anaitwa atharthara, maneno mengi. Kuna mwanamke anaitwa shaddaqa, mbea kupita kiasi. Kuna mwanamke anaitwa almutafahik, fedhuli katika maneno. Kuna mwanamke anaitwa al-annana, mwenye mapozi mvivu. Kuna mwanamke anaitwa alhanana, kila siku ni mtu wa kujipraudi na kuachika na kuolewa na kuachika na kuolewa. Kuna mwanamke anaitwa almannana, anachokufanyia kitu kidogo basi mtaa mzima utakijua. Kuna mwanamke anaitwa almutabahia, mwenye majigambo, kujisifu. Kuna mwanamke anaitwa albarraqa, hajipambi mbele ya mumewe mpaka akitoka siku hizo. Lakini kuna mwanamke anaitwa almukhtalia, huyu tu, na kuna mwanamke anaitwa annashiza, na wote wamesimuliwa ndani ya Qur'an. Annashiza ni mwanamke ambaye ametoka kwenye taa ya mume, hana heshima na mume. Lakini pia kuna mwanamke anaitwa almukhtalia. Almukhtalia huyu ni mwanamke ambaye tabia hii mbaya ya laana, ni mwanamke ambaye anapenda kujienguaengua kwa mume. Jambo dogo tu niache kwa lazima, sababu ndogo tu tuachane, mke wangu kwa hili, si kwa hili, hili dogo, hayo madogo ndo makubwa, tuachane. Almukhtalia. Sasa twende kidogo kidogo. Almukhtalia ni mwanamke ambaye hakuna suluhu, mkigombana neno lake la mwanzo talaka. Kwanza sisi wanaume anatuudhi sana huyu mwanamke, kwa sababu wanawake huona kana kwamba wao ndo wanapotezewa muda, hata na sisi wanatupotezea muda, kwa sababu umeacha wachumba wangapi bwana, umepita nyumba ngapi? Mara nyingine umevuka maji, umeenda sijui Pemba, Zanzibari, umevuka magari, sijui umeenda Somalia, sijui umeenda Kenya, sijui wapi, unaenda kuoa huko. Ukishamleta kwamba atatulia, kilima cha mwanzo talaka.
Na pengine ulikuwa una mchumba, mmeshibana, umemwacha ukamshika yeye. Lakini baya zaidi, mmepata watoto. Baada ya kupata watoto, hata hawajakuwa, anataka watoto waishi kama mayatima, hata hawatizami. Yeye anachotaka ni talaka yake, talaka na mimi, mimi na talaka. Al-mukhtalia, al-mukhtalia. Mara nyingine hana haya, mshazeeka, anataka chake, ataka talaka yake. Hasa siku hizi zilivyokuja kwamba wanawake nao wana haki zao nyingi, anajua kuna nyumba hapo, bora tuachane tuuze tu hii nyumba. Wanawake si wazuri hawa. Al-mukhtalia, al-mukhtalia. Kwa sababu huyu walillahi alhamdu, ukimwacha kwanza kipindi unamwacha kile ambacho hujapanga kama itakuwa hivyo. Of course, kwa sababu umelala naye tayari, kila kukicha anaingia moyoni mwako, anakuumiza, atakutia mawazo, atakutia hasira, atakutoa machozi, na mara nyingine akamtaka mtu hayuko mbali na wewe, kata mti panda mti, niache. Wallahi, kuna rafiki yangu mmoja, tena rafiki yangu ni sheikh, lakini ana mwanafunzi wake, na mwanafunzi wake kampa mke yeye. Siku za usoni mke wake anadai talaka, niache. Imamu mzima mimi, mtaa mzima mimi ndio imamu, utaka tuachane? Ndoa zote zinakuja kusuluhishwa hapa, watu wataonaje? Yangu yananishinda, nitaweza ya wengine. Mwanamke utantia dosari. Ambia uimamu wako mimi niache. Angalia watu wabaya hawa. Sababu nini? Kuna kosa? Hakuna kosa, we niache tu, kwa nini unaning'ang'ania? Yamekuwa haya. Na mara nyingine huyu alikulilia wewe umuoe, kwa sababu ugonjwa wa mashehe ni kupendwa. Nioe shehe, mimi usiponiona kufa. Yote yale, basi nilichokitaka nishakipata, basi sikutaki tena, basi tu umenitoka tu, roho yangu ishakata. Hivyo tu, hakuna sababu. Maskini shekhe, unapata endazimu, hebu mfanyeni rukia, pengine karogwa. Ambia umerogwa wewe, unayening'ang'ania huna haya. Shekhe katumia mbinu zote, mwisho kasalimu amri, asema alhamdulillah, si riziki mke wangu, yalla ngoja nikupe kibali cha nje. Maana ndoa ni kibali, lakini cha ndani. Sasa wacha nikupe talaka, kibali cha nje, uzunguke na dunia. Kwani alienda mbali? Angalia sasa Mukhtali walivyokuwa na vituko. Kisa nini huntaki? Si uliniongezea mke? Hiyo ndo sababu. Nakuambia umeniongezea mke, niache. Mwaka wa 10 mnaishi ukewenza. Naona niache. Mukhtalia. Kisha akaenda kuolewa na kijana wake shekhe yule, na kijana mwenyewe ana mke, kaenda kuingia ukewenza. Nini maana yake? Mukhtalia. Hatushambulii wanawake, lakini maana ya kutaja mjane na kumtaja mtalaka, mjane aheshimiwe sana. Mwanamke mjane, kama kuna sura ya kumnusuru, mnusuruni, nusra na msaada wa Allah mtaupata. Wanawake wajane waliofiliwa wanusuruni kwa kuwaoa na muishi nao kwa wema na kwa uadilifu. Tukae nao kwa wema, sio uende kukaa kwa mjane mpaka saa 8 za usiku, kisha ukiulizwa vipi, akhiambia tumeambiwa tukae nao kwa wema hapa. Ni kuwaoa, kukaa nao vizuri. Kabla sijapotea mada yangu, nikupe kisa. Zamani alikuwepo bwana mmoja na mke wake.
Wamefanikiwa kidogo maisha. Kuna family friend, huyu bwana ana rafiki yake na rafiki yake pia amefanikiwa kiasi fulani maisha, familia hii na familia hii. Kwa hiyo huyu rafiki yangu ni rafiki yangu, bila shaka mke wangu atakuwa rafiki yake na mke wangu, ikawa familia hivyo, watoto wetu na watoto wao. Saa nyingine tukijisikia bwana, tuwatoe wake zetu, chukua gari yako na mimi gari yangu, tukawa tunaishi katika mizaji hiyo. Siku miongoni mwa siku, yule rafiki yangu yule akapata ajali akafa. Sasa baada ya kufa, kama tunavyojua leo hii tunavyowatweza wajane na jamii ya Kiislamu tunawadhulumu wanawake, tunaona hawana haki ya mirathi. Basi ndugu akaingilia kati, wakamfukuza mjane yule, nyumba acha, watoto wake wadogo. Jamani, mimi sawa, mshanifukuza na watoto wangu. Baba yao hayupo, ondoka hapa. Ulikuwa ukivimba kichwa sana, umemzaa wewe huyo, ngoja nishtaki kwa mama mkwe. Mama mkwe kashikana na familia pia, wewe nenda bwana, mali za mwanangu bwana. La haula, akawa anateseka. La, hutaki watoto si wetu, tuachie watoto wadogo, nitaachaje? Basi nenda nao kapate tabu nao. Fitna mali ikiingia, watu hawaangalii watoto wa marehemu. Ndio maana itakiwa uweke misingi madhubuti kabla hujaondoka, usishughulishe watu. Sasa familia hii nyingine ikagundua kwamba akufae kwa dhiki ndo rafiki wa kweli. Mke wa rafiki yangu kafukuzwa, anateseka tena, nasikia siku hizi hata cha kukila hana. Watoto walikuwa wakisoma shule ghali wamefukuzwa, na yule alikuwa rafiki yangu, tumeshibana. Nini maana ya urafiki yetu? Akamwita mke wake, mke wangu, ukijua kufaaye kwa dhiki ndo rafiki, ndo kipindi hichi. Unaona yule shemeji afu aja hata haji kutuambia. Ambia mume wangu msaidie. Akamuita, vipi shemeji? Analia tu, shemeji wewe acha tu, ndo dunia. Ambia umechakaa kiasi hiki, hata hapa kulala si tunalala majumba mabovu na wanangu. Magari ya mumeo wote wameshachukua, nyumba zile, kila kitu. Umeachiwa nini? Niliachiwa kufukuzwa. Shemeji yangu mwingine kaniahidi nikifika ataniua, nimeacha. Akaambia pole shemeji, hemshika hizi 600,000 katafute nyumba ukae. Asante. Huku na huku, na njia ya kumsaidia mwanamke. Mwanamke anaweza akasaidiwa, lakini kuondosha fitna, mpe mke wako ampelekee mke wa rafiki yako. Akawa anakwenda mwenyewe, shemeji vipi? Haya, watoto wote warudi shuleni hawa. Kawarudisha shule watoto, naye mwenyewe kamweka mazingira mazuri, pesa ipo, hakuna shida. Mwanamke akasahau dhiki, lakini mwanamke mwenyewe bado ni binti, anakula anakunywa na mambo mengine atahitaji. Yule bwana akimtizama huyu mwanamke akamwambia, shemeji, pamoja na yote wewe unatakiwa bado mume. Shemeji, waume wenyewe hawaji wapo? Ambia si mimi, si mimi kwani mimi niko mbali? Shemeji, mke wako atakubali? Ambia, yeye ndo ananituma nikuletee nguo zake, mimi naona jambo litakuwa sahali. Akaambia, wallahi sina cha kusema, muhimu nkupate wewe, mahari yako. Maelewano ndo mahari yangu, sihitaji hata mahari, masikilizano. Na ukinioa wewe nakubali, kwa sababu hujanioa, umeshaonesha baba bora wa kujijenga, unanisomeshea watoto, unanipa huduma zote, na hujataka maslahi yoyote ya kimwili kwangu. Tena unaniletea statement ya zawaji ya ndoa, unanipa heshima.
Mungu anipe nini? Ambia wacha nikamwambie mke wangu. Alipofika kumwambia mke, lo, ambia wahuni wakubwa nyie, mshayafanya pembeni huko, sasa hivi mnaona mdhihirishe sasa. Wivu ukamshika, na nitakuonesha ama zako ama zangu, mwanaume fedhuli wewe. Mwanamke kataghayar, kavunja kila kitu, kahamaki, kabeba, naondoka kwetu. Ambia basi usiondoke mke wangu, usiondoke mke wangu, we mpaka umuoe yule eh? Mimi nimekosa nini? Alo, angalia maneno ya kufuru. Alo mtuma afiwe nani? Na ole wako ni kuone tu ukatize. Akaenda kumtolea mwanamke yule maneno mabaya, fedhuli wewe, macho makubwa kutaka waume za watu, mwana Isaya mtoka pabaya wewe, uloja laana wewe. Akamsimanga na kumnyang'anya baadhi ya vitu. Mfuate mmeo kaburini bwana, usiharibu maisha ya watu, usintie dhiki. Mwanamke akalia. Sasa dada, usubiri hata watoto wangu waondoke, unanitukana huku wanalia wananiona, shauri yenu. Ukiwenza si uadui. Basi mwanamke yule hali ikawa mbaya, mume kishazuiwa, mume kishazuiwa, mume hana amri, anamtaka mkewe. Akaacha wengine wakateketea. Mama yule akawa barabarani anauza mama ntilie, anazunguka Kariakoo, anapita pita. Kitoto chake kimoja kikapigwa na gari kikafa hapo hapo. Akapata mashaka na alijakutwa kwenye jumba bovu kafa na yeye, sijui alibakwa, sijui alifanywa nini. Mwanaume alimtoka sana machozi, akasema hawa wanawake hawa hawa, imani ndogo sana. Mwanamke adui yake mwanamke mwenzie, Sheikh. Yuko mwanaume huku kiume chake kinasimama vizuri, lakini kwa mwanamke mwingine hakisimami. Wanawake kurogana wenyewe kwa wenyewe tu basi, roho mbaya kubwa sana, hawaoneani huruma, hawana wema, aliotangulia na hata aliokuja. Unakuta mwanamke anazunguka barabarani, anakoswakoswa kuziniwa, atakaastiriwe aingiwe ndani. Bi mkubwa anatuna hapa, aingii mtu, afadhali ulale na mbwa uniongezee mke wa pili, lakini huyu aingia, haingii huyu. Mwanamke anashindwa kuolewa, aenda kuziniwa mtaani, akata tamaa. Nabii mkubwa akiwa na roho ya utu, huyu akiingia anavimba, anahakikisha lazima nimtoe huyu. Wewe unamtoa mwanamke mwenzio ana watoto, kwa nini unafanya vitu kama hivi? Wako bi wakubwa, kaanza mwanzo na mumewe, wameshinda njaa, wamezunguka, wameuza magenge, wamechuma walivyochuma, kaingia jambazi, kamtoa, kampaka mwanaume madawa, kamchukia mke wake, kamfukuza, anapata tabu na watoto. Hii ni roho mbaya hii. Wanawake waanze kupendana wenyewe, tarahum atarahum, wahurumiane wenyewe kwanza. Lakini ndo kwanza wenyewe hutoa na roho wenyewe kwa wenyewe, kuchongesheana maneno wenyewe kwa wenyewe, kutiana chuki wenyewe kwa wenyewe, mpaka mwanaume kichwa kinachanganikiwa. Basi sasa akaambia mke wangu, yule mke wa jamaa yangu kesha kufa, inna lillahi, hatujamliambia mfuate huko kuzimu, usililie hapa, kafana zake. Wakapata rafiki wao mwingine tajiri tena, maisha yanaendelea. Walivyokuwa wameshibana wameshibana wameshibana, yale yaliyotokea kule yakatokea hapa. Sasa huyu dada alomkatalia mwenziwe ukewenza, mume wake kaugua ghafla, kafa. Alivyokufa familia naye ikaja kumtoa, kama tadinu tudano.
Aljaza min jinsi al-amal, kama vile alivyofanya. Asema anna dunya tadur wasataud wasataqif indak wasatafal ma faalta bighairik. Hii dunia haijaganda, dunia ina surround, inazunguka hivi. Dunia inatembea, inazunguka, kisha inakuja kurudi tena, inasimama mbele yako, kisha inafanya au inakufanyia yale ambayo ulimfanyia mwenzi wako. Dunia ndio ilivyo, yani malipo ni hapa hapa, wala usipate tabu. Ndio Imam Shafi asema yaumun laka wa yaumun alaika. Ishi hapa duniani ukijua siku moja ni yako, siku nyingine si yako. Yani jua hayo maisha. Faidha kana laka, ikiwa ni siku yako, fala tabtar, acha jeuri sasa, acha kiburi sasa. Yani idha jaddat alaika dunia, dunia ikikupa uso, mara nyingine dunia inakuchekea bwana, kila ukizigusa zimeingia. Dunia ikikuendea vizuri, fajud biha ala nnas, ifanye iwe nzuri kwa wengine pia. Kula na wenzio, kaa na wenzio. Wa idha kana laka fala tabtar fala tadjar, na dunia ikikuendea vibaya usibabaike kwamba umetumwa kutesa kwa zamu duniani. Yani dunia ndio ilivyo, inna ma'al usri, hakuna kitu hata siku moja kitabaki kwenye level kisibadilike, hilo halipo, halipo. Khalaqana Allahu min dha'afin thumma ja'ala min ba'di dha'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'afa. Tumeumbwa na udhaifu, tunapewa nguvu, baadaye tunatupwa katika udhaifu. Ngamia wa Mtume swalla sallam alikuwa na ngamia wake, jina nshali sahau. Alikuwa ngamia huyu hashindwi kwa mashindano yoyote. Watu wakaanza kusema si wa Mtume bwana. Akaja bedui tu, ambia leo nataka ngamia wako ashindane na wa kwangu. Mtume ambia waweke hapo. Waliposhindanishwa, ngamia wa Mtume kapigwa ngwara chini, miguu juu. Mbio kashindwa kupigana, kashindwa. Masahaba ameshika kichwa, sema inna lillahi, jamani hii aibu. Lugha ile sema hii noma, hii noma jamani. Wakaona uzito ngamia wa Mtume kushindwa na ngamia wa bedui. Na ngamia alitakaburi, ngamia huyu alitakaburi, akaona mimi sishindiki, mimi mwamba tu napandwa na Mtume. Tizama sasa hivi ngamia amepigwa, kainama kichwa chini, anaona haya. Mtume akakusanya masahaba wote, akawaambia hakuna uzito hapa duniani, hakuna kitu kitasimama pale kwenye kilele isipokuwa siku moja Mwenyezi Mungu atakishusha chini. Haya ndio maisha ya dunia yalivyo. Yaani ishi ukiwa unajua haya. Zamani kulikuwa kuna mastaa wakubwa wa mipira, wa ngumi, walidumu. Anakuja huyo sio mastaa, hata mashekhe. Huwezi ukawa shekhe peke yako wewe. Utakuja na zama zako, mbwembwe nyingi, mawaidha kadha. Walikuwepo mashekhe hapa, hupumui. Yaani watu twende huko, kuna shekhe huko, twende huko, shekhe kaja, shekhe bwana. Wako wapi? Kimya. Anakuja mwingine. Na walimu pia. Hapo markazi bwana kuna shekhe huyu wa kuhifadhisha Qur'ani. Wako wapi? Anakuja mwingine, anakuja mwingine. Hii dunia ndio ilivyo. Kwa hiyo dunia inazunguka we, kama umemfanyia mtu ubaya inakuja kusimama usoni, inakufanyia mara mbili ya yule. Sasa mwanamke huyu kaishi kiunyama na mwenziwe, mwisho kabisa naye kafiliwa na mume na familia imemfukuza, akawa anasaidiwa na mume wa rafiki yao, anampa hichi, anampa hichi, amemshika na ana shida. Kisha yule mwanamke naye akaingiza khitabu, ambia mimi bora nikuoe ili nikusaidie vizuri. Cha mwanzo kakumbuka kifo cha mwenzie alichokisababisha, anasema hata nikiomba dua Mungu atazikubali. Nilimwekea ngumu mwanamke mwenzangu mpaka kafa barabarani, na tulikuwa tuna uwezo wa kumsaidia, na mume wangu si kwamba pengine anatumia kipande cha sabuni tukishare kitaisha. Akasema sijui kama mkeo atakubali, tutaomba Mungu. Hata huyo Mungu hatakubali dua zetu, kwa sababu mimi muuaji mchawi kama mimi hakuna.
Anaambia midamu umetambua kosa, basi Mwenyezi Mungu atalibadilisha. Tubu kwa Mwenyezi Mungu, mtendee kheri, mfanyie dua mwanamke mwenzio, toa sadaka kwa watoto wake waliosalia, laalla likapita likapita, akaolewa. Alivyoolewa akasema, shukurani yangu nataka niwe daia, nataka niwe mlinganizi wa wanawake, na sitaki mawaidha yote, sitaki kuwahusia watu swala, nataka tu nirakizi niwahusie watu, jamani, ukewenza si uadui, ukewenza ni kheri. Basi ndo mawaidha yake. Sasa tunao wanawake wawili, mjane na mtalaka. Wajane tuwaoe, na Mtume sasa salama akaoa wajane. Watalaka sasa, miongoni mwa husus ikhtiyari zauja, miongoni mwa njia za kumtafuta mchumba ni kujua mtu mahusiano yake kabla yako, ametalikiwa vipi? Kwa sababu wanawake tuliowataja wenye tabia ya mukhtalia, kujienguaengua ndani ya ndoa, kitu kidogo niache, hawa hata watoto wao japo utakuta ni mabikra, wanakuwa na tabia za wazazi wao. Ukitaka kumtizama mchumba usiangalie sura, yuko hapo kwa machuchu, binti ya Ansari anasoma. Ulama usuli wanasema tizama ghusnan wa mambatihi, aghsan, angalia branch yale matawi afu mzizi. Binti umemuelewa mama. Sasa mama mwenyewe maisha yake hajadumu ndani ya ndoa, ana wasia gani wa kumpa binti huyu? Zaidi hawa ndo wanaoharibu ndoa za mabinti zao. Siku hizo alikuwepo mama mmoja keshaachwa karibia mara 10. Ustadhi mmoja naye akajibebesha binti yake, alhamdulillah, mashallah, nimekuta binti bikra, nikamwambia hongera yako. Siku mbili tatu, mama yule mwachwa achwa anamwambia binti yake, usiwe golikipa. Huyo ustazi na nyimbo zake za Allah ataleta, achana nazo, tafuta kazi. Angalia wazazi hawa, tafuta kazi. Mimi nilikosana hivyo hivyo na babako, na kama anakukatalia hapa kwenu hujaua mtu, mwache na vilemba vyake, rudi huko. Taalimu hiyo, taalimu ya mwanzo hii. Wanawake hatua dharau, wallahi hawawezi kujiongoza wenyewe abadan aslan, lazima wasimamiwe na wanaume. Yani hili ndo Allah kafanya mwenyewe, arrijalu qawwamuna ala nisa, hutokuta nisa qawwamati ala rijal. Hiyo suna hiyo haiko mpaka kiyama. Ya. Wale wanatetemeka kama mashine. Alafu binti wa ustadhi mkewe anaambiwa na mamake, njoo unisaidie hapa, alafu chakula chenyewe tunafunga saa 5 usiku ndo uende kwa mume wako. Angalia sasa. Basi ufikiri ilikuwa mbali, ilikuwa Nkiwalani hapo kijiwe Samli, na ndoa ilikufa. Ustazi anarudi nyumbani saa 2, apigwa na mbu baada ya sala. Vipi? Analea kitoto, kashika kitoto, ambie mke wangu anauza mama ntilia, anahudumia wanaume wengine, kisha akisharudi huko na mimi atanihudumia. What for? How comes? Inakuwaje vitu kama hivi? Na mama anaona yuko sawa, asikubabaishe, atakupa nini huyu? Ndoa sio kupeana nini, ndoa ni masikilizano na ndo maisha. Na ndoa ina mikataba miwili, kila mmoja anakuja na mkataba wake. Hii mikataba ikisimama yote, hii ndoa haiwezi kusalimika. Lazima mmoja akubali kuvunja mkataba wa mwenziwe na mwanamke avunje mkataba wake. Mungu atamlipa, asikilize mkataba wa mume. Hivi unajua akishaolewa mwanamke kwa mumewe ana amri kuliko kwa mama yake mzazi? Nao kabisa. Na Mungu hivi ndio anavyotaka. Ukiona ndoa imedumu miaka 20 30, basi mmoja amekubaliana na ujinga wa mwenziwe, amekubaliana na ushindi wa mwenziwe.
Yani amekubali kuwa mnyonge, amekubali kuwa mjinga kwa mwingine. Mara nyingine unafoka jambo halina kichwa wala miguu, we toa hizi nguo hapa, ba fulani nishazitoa, toa tena, nimekuambia toa tena. Sasa yeye asiyo mbishani, haya natoa, huyu naye aishie hivyo hivyo tu, huyu naye nguo ziko wapi bana, hebu mama sisha, we acha bwana, akaanza yani akubali kuwa mnyonge, akubali kufokewa, akubali kusemwa, ambia afu we mama fulani, wewe hizi siku mbili hizi sijakutia mkononi, nitakutia mkononi. Haya basi, samahani samahani. Yani akubali, avumilie, lakini asipokubali ndoa haziendelei. Hebu jaribu we mwanaume, wewe usinijie, nitakufunga wewe. Utanifunga mimi? Utanifunga mimi? Utanifanyaje? Utanifanyaje? Nakwambia utanifanyaje? Itadumu hii ndoa? Haimaanishi kwamba wanaume hatuna ukorofi, kidogo upo, na ndo asili yetu. Simba ni simba tu, lakini heshima ya mume ikisema hey, basi nisikie ah, basi hai hai hai, alafu pole mke wangu, lakini unanifokea, basi aishe, basi basi, wewe si mtoto kwangu, lakini mama fulani, haya basi basi. Lazima mmoja akubali kumvumilia mwenzie. Kama mume wako anagubu, ukubali kumvumilia. Kama mume wako mtata, ukubali kumvumilia. Ukiwa hukubali amri zake, hata Mungu hakukubali, na ndoa hii haidumu. Mmoja kati ya waja wema, sahaba wa Mtume Muhammad, wala si mbali, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana mmoja kaoa, najua ndoa ya uchangani, mke wake mzuri, akaona sasa na mimi nichukue mzigo niende nchi ya Syria nikafanye biashara. Akaambia mke wake, mimi nakwenda Syria, lakini ndo nishakuoa sasa, unisikilize mimi, usitoke hii nyumba hii. Yaani hata aje babangu mimi akikwambia utoke, usitoke, sawa? Ambia inshallah. Mume kwenda kule kakata siku zake, huku nyuma ukatokea mtihani, akawa babake binti anaumwa. Kaka yake akaja kumwambia, dada, baba anaumwa sana, kwa hiyo twende tukamtizame mzee. Dada akasema, natambua sana umuhimu wa baba, na mume wangu hajaja kuniokota kwenye miti, alikuja kunioa huko huko, lakini aliniachia kauli nzito nisitoke. Kwa hiyo wallahi lan nakhruja, misiji. Angalia maneno hayo. Lakini kwa sababu baba ni baba na mtume ndio shekhe wetu, ndio kiongozi wetu wa kuchukua fatwa, nenda kaniombee ruhusa. Akikubali kutoa ruhusa, yeye ana uwezo wa kuvunja amri ya mume wangu. Nenda kwa mtume. Bwana kaenda kwa mtume, kamweleza. Mtume akasema, ta'at li zawjiha khairun min i'adati abiha, twaa ya mumewe ni bora kuliko kwenda kumkagua baba yake. Mtume unasemaje? Ambia hivyo hivyo, vile mume alivyopanga iwe hivyo hivyo. Hata mimi mtume wa Mungu sipangui. Kauguzeni mgonjwa wenu afe asife, mtajua wenyewe, lakini akae pale pale. Huyu ndo mwanamke tunayemtaka huyu. Siku mbili tatu baba kafa bwana. Anakuja kuambiwa, unaona sasa ashakufa mzee, sasa twaenda zika sisi, na ili unasemaje? Akaambia mambo ni yale yale, hajarudi. Ingekuwa zama hizi hivi, huyo mume gani huyo hasa, ana nini huyo? Kakuroga au hakuna kurogwa? Radhi za Allah. Wa fi husni sam'i wat-ta'i mardata rabbi. Katika kuwa msikivu na mtiifu mwanamke hakumridhishi Allah tu, hakumridhishi mume tu, mpaka Mwenyezi Mungu anaridhika. Akasema kwa hili kamwambie Mtume.
Mtume kaja kuambiwa na kaka, baba kafa bwana. Yule binti hajamuona ujue siku zote. Yule bwana akajua labda mtume atashtuka, kwa hiyo basi leo mruhusu aende hata akazike, make mume hajarudi na ndo atalia sana, maskini ndo binti yake kipenzi. Mtume asema acha hizo bwana, taati li zawjiha khairun min janazati abiha. Mimi nasema twaa ya mumewe bado ni bora kuliko msiba wa babake, nendeni mkazike. Kaondoka kimya kimya, ambia dada, msubiri darueshi wako bwana, sitaenda zika. Mume karudi bwana usiku, wala yule mke hajampokea kisirani, manake ingekuwa zama hizi umeyakoroga njoo uyanywe sasa. Kamwandalia mazingira mazuri, karibu mme wangu, kwema ulikotoka, kamwacha stress zime. Akauliza, na wewe hapa mnaendeleaje? Salama. Kwenu? Ambia kwetu kulitokea matatizo kidogo. Yapi? Baba aliumwa. Aliumwa nini? Akaumwa sana mpaka haongei. Vipi ulivyoenda kumuona? Ambia si uliniambia nisitoke. Yeye kachukulia ile ile amri. Mimi sijamaanisha kiasi hicho bwana. Kwa hiyo anaendeleaje sasa hivi tukamuone? Ashakufa. Alikufa lini? Kitambo na watu washazika. Haya, msiba ulikuwaje? Sijaenda mimi. Hawajaja kukupa taarifa? Walikuja. Nikaambia umenikataza. Nikamwambia waende kwa mtume pia. Mpaka kwa mtume amefika. Unajua wewe mwanamke balaa na huna akili wewe. Ushaniaibisha kwa mtume, nitaonekana mimi naishi kidikteta bwana. Ambaye si ulisema lakini. Akishika kichwa sasa, naanza wapi mimi? Nikienda ukweni au mashemeji wa siku hizi waweza ukaja kuchezea mitama na makofi. Shamzuia binti wa watu bwana. Akasema ngoja kwanza niende kwa mtume, atanipa njia nimueleze yote. Ile bwana anamuona mtume, mtume anamwambia hani alaka, hongera kijana. Si hongera tena. Ambia we ni mlinzi mzuri, unajua kusimamia nyumba we mwanaume. Akaambia laqad ghafara Allahu abiha litaatiha lak. Ghafara Allahu abiha litaatiha lak. Akamwambia mtume kijana yule, Mwenyezi Mungu Jalla Jalal amemsamehe mkweo madhambi yake na kamuingiza peponi kwa sababu ya utiifu wa binti yake kwako. Kamfundisha binti yake taa ya mume, leo taa ya binti yake inamfaa kaburini, Allah kamuingiza peponi. Wema wa mwanamke ndio huu sasa. Sasa hatusemi mwanamke ambaye mama yake katalikiwa asiolewe, lakini kuna wale mukhtalia ni tabia yao kuachwa achwa. Hawa pia tunapooa mabinti kutoka kwao pia ni changamoto ya hali ya juu sana, ni tabia. Lazima twende na system. Sisi kama Waislamu, unajua walokole hawaamini kuhusiana na talaka. Walokole hawaamini kitu talaka, wakioana ndo wameoana. Siku zote jengo ili liwe imara, lazima ile misingi yake, foundation, msingi uwe imara. Msingi ukiwa imara, basi lile jengo lenyewe pia litakuwa sawa sawa. Lakini tusipokuwa makini na ndoa, tutasababisha hata kizazi tunachokipata si kizuri. Watoto watalelewa huku, watalelewa huku, itakuwa ni tabu tu. Na binti akimkuta mamake ni single mother, kawalea wao wako watatu, wanne, watano bila ya baba, na wamekuwa basi, naye hupata kifua cha kusema Niache. Kila mtoto ana riziki, kwani hao watoto wanakula gunia zima au ni mume kwamba ni chochote? Sisi wenyewe mama yetu alituacha, baba yetu alituacha tukiwa wadogo, na mama yetu katuhadisia na tumekuwa. Hata wanangu niachie, watakuwa na wakishakuwa pia nitawahadithia ufezuli wa baba yao. Ufedhuli gani? Na mama mwenye busara pia watoto wake kisaikolojia hawezi kuwasimulia yaliyopita, asimulie mazuri. Lakini mama huyu mtalaka ataweka mabinti zake, aanze kuwafungulia ukurasa wa maisha. Wanangu, hao wanaume si watu. Baba yenu alinipiga sana, alinifukuza sana, mimba zote nililea peke yangu. Unatengeneza nini hawa? Wakienda kwa wanaume, wallahi hawaheshimu ndoa zao, na huona kuachika si tatizo, sababu ndogo tu wanalilia talaka. Tena mpaka anakwambia kama hutaki kuniacha, talaka yangu mahakamani. Wako wanawake wengi wamepeleka kesi kwa makadhi huko, wanapasua vichwa. Usawa wa maisha unakwenda wapi? Hasa awe na fitna ya kijikazikazi chake. Ndio maana baadhi ya wanaume si ukatili, anakataa mke wake kufanya kazi, kwa sababu kishaona 200 300 inaingia, ndo kiburi kimeota mizizi. Sasa jamanini, yeye nasema kwa mdomo mpana, hata kama hamjazaa kuachana iwe mwiko. Mkizaa zaidi, ishu sio chakula, ishu sio chakula, tarbia watoto. Baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto, wakati mama ana asilimia. Taka kumtafuta mke mwema, usiangalie kuchambua wanawake, tafuta baba mwema. Ukimpata baba mwema, mfano Sheikh Mkauja ni shekhe wetu, ni imamu wetu. Nani ana mashaka ukisikia Sheikh Mkauja na binti yake? Nani ana wasiwasi? Kwa sababu yeye mwenyewe kasimama sawa sawa. Au mzee Mtawa huyu, ukisikia mzee Mtawa, acha mbali, mzee Mtawa ana kijana ambaye ana umri wetu, sikashika dini vizuri kijana wake, kwa sababu mzee mwenyewe anaeleweka katika dini. Ndio maana kasema ukitafuta binti usitafute kwa wanawake utafeli, tafuta kwa wanaume, kwa sababu wanaume waliokuwa sawa sawa wana mabinti wa sawa sawa. Mara nyingine watu wamekarilishwa, mume akiwa hana maendeleo dai talaka ukaolewe pengine. Kuna vitu vingi hapa ndani. Kwa hiyo tunatia aibu, japo kuwa talaka ni halali, lakini Mtume husema hii ni halali anayoichukia Allah. Nyumbani msiwe na mukhtalia, msione kwamba kuachana, yani unamkuta mwanamke husema kabisa, hata wengine watoto wangu kwani nilileaje, niache atakuwa na hutoniona, wallahi na hapa hutoniona mimi hata kukuomba senti 5. Yani wewe jambo dogo tu, hakuna mambo mengine ya kuweka sawa, tayari nikuachana tu. Kila siku nishikilie ndoa mimi tu, kwa nini iwe hivi? Mara nyingine ukuta ni binti mdogo. Sasa nasema maneno yafuatayo: ayatu hamra, mwanamke yoyote awe atakavyokuwa, akitoka ndani ya ndoa yake bila sababu za msingi, kwa research niliyoiona mimi, huyu anakwenda kudhalilika na hapati olewa. Mkataa pema pabaya pamngoja. Wengi wametoka kwa ndoa wamekimbilia kuziniwa, wanalia kila siku, kadai talaka, talaka, kadai kwa nguvu zote. Kampata huyo mshefa alomdanganya kutoka kwa ndoa hiyo, mimi nakuoa, mimi siamini kama amenipa talaka, nimelia mpaka ile talaka. Mwenzio akung'onga tu, mimi nikupeleke wapi? Kwanza ushakubali kuiacha ndoa, na mimi sinkikuoa yatakuwa yale yale. Hujawahi zini maishani mwako, waanza kuchafuliwa chafuliwa chafuliwa. Ulidai talaka kwa nguvu, uliona kama hii ni kheri. Si kheri.
Mara nyingine unakuta sasa mwanamke kama amedhulumiwa, ikatokea hatua mpaka kaachwa, hakupata mwanaume mzuri, hawa ndo unawaona anaachwa leo, kesho anaolewa. Yani watu wanamgombania. Nusra na msaada wa Allah upo pamoja na wao. Nilikutana na binti mmoja analia, mume wake alimwambia nataka niongeze mke, akambia siwezi, siwezi. Tena alisema neno baya la kufuru, ni huyo Mungu tu, lakini ili jambo si zuri. Umeona maneno makali haya, sema lakini usivuke, ni huyo Mungu tu, lakini ili jambo si zuri kabisa. Ndio maana nchi za Amerika ukioa unafungwa, ukiongeza wake wawili unaleta unyanyasaji wa kijinsia. Ambia mke wangu basi usikufuru, basi ambia hilo mimi siwezi. Vigezo vyao washindwa wake za mitume, mimi nani? Mke wa mtume gani kashindwa alikuambia? Hebu sema. Au unasema sema tu. Basi yaishe, sio yaishe ndio ushantibua tena, nipe talaka yangu mke wangu, basi nipe, nakwambia. Kajiachisha bana, wewe huwezi kuniacha, basi mimi najivua. Mahari yako ngapi? Tunazo, nitakupa tu. Karudisha mahari, kafanya khulu. Mwanaume kamrai, basi si tushayamaliza. Ambia umalize na nani? Tamaa zimekuja. Basi mwanamke huyu Allah alimpa mtihani mpaka leo. Baada ya kuachwa, Allah akamtingisha kimaisha. Kila biashara anaofanya utafikiri kajitilia nuksi. Anaingiza milioni 1, panakuja damage ya milioni 3, milioni 4, mpaka anakamatwa, anadaiwa. Sasa ikabidi atafute mume wa kumuoa, hayupo. Anazunguka tu, hata pa kutia mafuta hapaoni mtaani. Jua lake mvua yake, asipotoka siku hiyo analala njaa. Akasema akatafuta hata mume mwenye wake wawili pia, akimfuata mwenye wake wawili anamkataa. Kila siku anajifukiza udi mabaibui, haishi kwenye zawia za dua, kila siku ataka mume tu. Akasema nikamtaka wa wake watatu sijampata, wa wake wanne sijampata. Anasema hata nikimpata wake wanne akiniambia mi watano, wallahi nakubali. Nikamwambia watano hakuna. Siku moja akasema neno zito, analia maskini, ananiambia ustadhi, nimpate hata mwanaume asinioe, aniweke hata kimada tu. Angalia sasa, what's wrong with you? Mume wako ilikuwaje? Ambia alikuwa ananitunza, sijai kuona, ananipenda, hakuna pahala pa starehe hajanipeleka mume wangu. Kila siku twende huku, tu expend, tukienda hivi, raha kweli kweli, kila kitu kanipa. Udhaifu uliniingia tu, nikamwambia huu ni ujinga wa wanawake wengi. Mwenyezi Mungu amekunyima nusura wewe. Tubu, tubu taubatan nasuha. Mwenyezi Mungu awaongoze wanawake. Na meseji yetu ya leo haikukusudia vibaya, lakini nataka kusema wanawake ambao mama zao ni mukhtalia, wameachwa achwa bila ya sababu, ni tatizo katika ndoa, hawana pa kujifunza. Mtume asema far far bidhati dini taribat yadaka, oa sehemu yenye dini kweli kweli. Sehemu yenye dini wanawake huogopa kuachika, hapa utahifadhika. Kwa kumaliza, kuna sifa inaitwa baraka, mwanamke ambaye anajiremba akitoka nje ya nyumba yake. Yuko shekhe mmoja alikuwa nyumbani kwake kuna mke, huyu ni mkewe, mke wake havai vizuri. Unajua mwanaume kaumbiwa kutizama, nikikuacha asubuhi na dira hili, jioni kukute na nguo hii, basi anakaa na maguo ya deki tu, shekhe hapati raha. Ili ajirembe mke aende barabarani sasa, hata awe na sura kama kobe utamsahau atakavyojiremba. Sasa shekhe kashtakia kwa shekhe mwenziwe, shekhe akamwambia fanya kadha kadha, akapewa mbinu. Siku mkewe anatoka, ambia mme wangu naomba ruhusa saa 9 harusini. Akaambia kama kawaida yako, jirembe, vaa, ukishakuwa ushavaa njoo uchukue ruhusa nitakupa.
Kaenda kuingia ndani masaa matatu anaosha kucha tu harusini ile, anatoka anawaka, ambia haya, mimi ndo natoka hivi. Sheikh ambia ah, mimi najua mke wangu mzee, kumbe kijana mbichi tena mzuri. Alo, umependeza. Ndo unaenda wapi? Naenda harusini hivyo. Akaambia sasa leo harusi yako itakuwa humu humu ndani, humu humu ndani. Harusi ya wapi? Nguo ninunue mimi uende ukaoneshe wanaume wenzangu? Meda youth. Kaa pale bwana, nkutizame tuongee tumalize. Ah bwana, nachelewa. Ambia wallahi utoki. Mimi natoka, utoki. Kama utaka utoke, vua hizi nguo zangu. Kavaa yale maguo ya deki, nenda harusini. Sawa mama. Ambia basi mimi naenda kwetu. Ambia nenda na usirudi. Kaenda kwao bwana. Alipofika kwao, mama yao anamwambia hata ingekuwa saa 8 za usiku wewe hujaua mtu, kaa. Angalia udhaifu wa wanawake. Baba ana dini. Kurudi nyumbani baada ya salamu, mbona huyu yuko hapa, sina simu ya mumewe, sijapata ripoti ya mumewe, kajaje hapa mke wa mtu? Angalia wababa wazuri hawa. Akamwambia si ndo kashatibuliwa na huyo? Ambia sasa kama katibuliwa ndo akimbilia hapa. Mama kwako haraka sana, beba vitoto vyako. Baba unanifukuza? Eh, nakufukuza, nenda kwako. Dini hii. Mama kasimama, unamfukuza asikimbilie hapa, si kwao, na huyo hatoki. Unajua wanawake tena. Akaambia atatoka. Hatoki baba fulani. Ambia hatoki kwa sababu gani? Ambia kwa sababu kaja kwao. Mume asema kwa sababu kaja kwao, na wewe si una kwenu, sasa na wewe nenda kwenu.